Ndatuli umwi abande mbalache, ndatuli umwi abande mbalache, ndatuli umwi.
Ace got the sauce, but knock it.
Hivi we una nini? Umeniganda ubavuni, upo akilini, hautaki niacha mimi.
Na kibarua nyasi meota, nimeshapoteza ndugu rafiki likoekeza, utaki niwe nao.
Ndoto nyevu siku kwa mchana, nayempenda mpaka tumeachana, eti sababu nashindwa simama simama, lawama chini mahaba, lawama chini mahaba, lawama chini mahaba, lawama chini mahaba.
Umenifanya sisimami, wananicheka mtaani, ndugu rafiki majirani wananiona solijali, nashindwa lala nikiwa mwenyewe, mnara unasoma unasoma bila kugoma, shida nkingiza goma nachoka mina koro.
Kimoka, unadhani ukiwa kwenye msongo wa mawazo kama huo ndio utapata suluhisho?
Angel, wewe hujajua tu jinsi gani ambavyo unavyofikiria. Unaweza ukaona matatizo ni madogo, lakini matatizo kwangu ni makubwa zaidi ambavyo unavyoyaona. Kwa kifupi tu sijakwambia mambo mengi sana tangu ambapo ulipokuja katika maisha yangu. Ni kwamba nilishawahi kuwa kwenye mahusiano, nikakimbiwa, kazi nikafukuzwa, lakini pia nimeshawahi kuingia katika chumbani na msichana, jogoo akawa hapandi mtungi, na mpaka leo hii sijawahi kujaribu tena. Kwa hiyo sijui kama jogoo anapanda mtungi ama hapandi, na matatizo yanazidi kuongezeka, sijui nafanyaje. Kwa ndio maana hata uliponiambia kwamba na yale matatizo na jini mahaba, nimejaribu kufikiria usiku, nimekosa usingizi, na hata hapa nimeamka nawaza, naona bado yanaingia akilini.
Sikia nikwambie Kimoka, niliahidi kukusaidia, nitapambana hali na mali ili kukusaidia Kimoka. Twende kwa mganga, nadhani hayo matatizo yako yote yataisha.
Angel, Angel, usidhani kama mimi nimekurupuka tu. Yaani wewe ni kama mtu wa nane ambao unataka kunisaidia mimi. Walishajaribu wenzio wengi tu. Kibaya zaidi, kuna mdada ambaye anavaa baibui. Yaani uliponiambia juzi ndio akili inaanza kurudi. Kuna mdada ambaye anavaa baibui kama mara mbili alishawahi kunisimamisha akaniuliza msikiti.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Eti mahala hapa panapopatikana msikiti ni wapi?
Ah, sasa msikiti hapa bwana, sasa huko mbali sana huko. Yaani hapa kuna kinjia, kuna kichochoro. Katika hicho kichochoro unavuka mtaa wa kwanza, mtaa wa pili, mbele yake kuna duka. Ukishaona tu hilo duka, upande wa pili tu ndo kuna nani, kuna huo msikiti. Sio mbali sana, lakini kuna vichochoro vichochoro kidogo hapo, itabidi tena ukienda mbele kabla umuulize mtu mwingine.
Oh, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba siwezi kupotea hapa?
Ah, kupotea hapo sasa, ukishapita kwenye kichochoro, mtaa wa kwanza, mtaa wa pili, kuna duka, alafu ndio utaona msikiti.
Ndio.
Sasa hapo ukishafika kwenye kichochoro mbele yake lazima hapo uulize. Unaweza ukauliza au wewe mwenyewe kama umeshakariri hapo unaweza tu ukaenda moja kwa moja.
Oh, basi sawa. Mimi nakushukuru kwa kunielekeza, na kingine naomba unisamehe kwa kukusimamisha na kukuuliza, kwa sababu nilipotea tu kidogo, nikaona kuliko nipotee zaidi, ni bora nimuombe mtu anielekeze kama yeye anapaelewa.
Ah, sawa, hamna shida.
Aya, asante sana.
Sawa, asante. Lakini pia juzi naenda dukani kununua vocha, nimekuta yeye kashaacha maagizo nipewe vocha, ameshanunulia, lakini pia ameniachia na begi, na begi lenyewe ndio hilo ambalo lilolikumbatia wewe hapo. Mpaka leo sijajua hilo begi lina maana gani.
Sasa hili begi ndio lina maana gani? Kimoka, hiyo ni michezo ambayo nachezewa na nimeshaijua kitambo tu, na ndio maana nataka tuende kwa mganga ili upate msaada, tupate suluhisho kuliko hivi.
Hivi wewe una nini? Umeniganda ubavuni, upo akilini, hautaki niacha mimi.
Vipi? Una nini? Njoo. Njoo bwana. Tuondoke basi. Kuna nini?
Hamna shida tu.
Au unashangaa nini?
Usijali.
Kijana, unaonekana matatizo makubwa sana. Ana shida nyingi kijana huyu. Hapo alipo kafukuzwa kazi, na pia jogoo hapandi mtungi. Anateseka sana huyu kijana, si ndio?
Ni kweli kabisa mganga, ni kweli kabisa. Naomba unisaidie.
Hilo usijali, mizimu yangu hata huko mlikotoka imewazingatia sana, imewasimamia hadi mnafika hapa salama. Bila hivyo mngepatwa na kitu kizito, mngepigwa na kitu kizito. Mlitaka kwenda kwa mtaalamu, lakini hamkuona njia yoyote, si ndio?
Kabisa mganga, kabisa. Tena nimezunguka, nilikuwa na shemeji yangu.
Usijali, Mimi nitawasaidia, lakini mizimu yangu hapa imeona kuna tofauti kubwa sana. Hili begi sio begi, huyu ni mtu. Ngoja. Heya. Heya. Cha. Mmeona? Mizimu yangu imeshafanya kazi. Ngoja nimwamshe. Kijana, tayari. Usiogope, usiogope, usiogope. Uko sehemu salama.
Namjua, namkumbuka vizuri. Sasa kwa nini awe begi? Na kwa nini aje kwangu mimi?
Nitawapa dawa ambayo itawasaidia ili msipate na tatizo lolote lile. Mnanielewa?
Sawa.
Shika. Shika. Shika kijana mwenye matatizo. Utatembea nayo muda wote. Sasa hamtasumbuliwa tena jini mahaba. Jini mahaba hapa ndo komesho. Mnaweza kwenda.
Kwa hiyo mganga, yaani hapo matatizo yote ndio yameshaisha.
Hapa matatizo yenu yameisha na mizimu yangu imewaheshimu, haitaki kitu chochote kutoka kwenu. Mnaweza kwenda. Ndatuli umwi abande mbalache, ndatuli umwi abande mbalache, ndatuli umwi.
Toa dawa zako kwa mtu wangu. Ukiendelea kunifuatilia kitakachokukuta alali yako. Umenisikia?
Aya, kulikoni?
Kaka, vita inazidi kuwa kubwa duniani.
Hilo swala mimi nililijua. Na hiyo yote ni sababu ya ubishi wako wewe. Ni mara ngapi nimekuwa nikizungumza na wewe, lakini unafanya mambo kwa kuchelewa chelewa. Mategemeo yako ni nini? Labda nikwambie hicho ndo ambacho ulikuwa unakitarajia. Hicho ndo ulikuwa unakihitaji kitokee. Sijui unanielewa?
Sasa kaka, umeniita, nimekuita unilaumu, unisaidie. Mimi nahitaji msaada wako sasa hivi. Nahitaji msaada wako kwa hali na mali kakaangu.
Labda nikuulize swali. Hivi ni msaada gani ambao unauhitaji wewe?
Kaka, naomba unisaidie. Tuungane mimi na wewe niweze kufanikisha malengo yangu.
Yule ni binadamu. Angalia shida zake.
Hapo alipo ana matatizo mengi sana, hana kazi, hana mahali pa kuishi. Pambana kupitia shida zake yeye, msaidie shida zake, mtafutie sehemu pa kuishi, mtafutie pia na kazi.
Sawa kaka.
Okay, sawa. Kwa sababu umekuja kwangu na kuona uhitaji wangu kwako, mimi nitakusaidia, ila ni lazima upambane kwanza wewe mwenyewe. Sijui unanielewa?
Hapo ndo ninapokupendea kakaangu. Unaweza ukanilaumu sana, lakini lazima utanisaidia.
Wewe ni mwanajini, sisi tutakusaidia uweze kumfikia. Sijui unanielewa?
Nitashukuru sana kakaangu.
Lakini sitaki tena ubishi katika hilo swala. Sitegemei kujirudia tena hicho kitu.
Lawama jini mahaba, lawama jini mahaba, lawama jini mahaba,